Njoo niwaambie kitu kimoja, injili hatubishaniwi.
Amina.
Hilo naomba niliseme. Acheni sana kubishaniana injili. Ondoeni sana theolojia, ujuaji. Ndio maana injili ya kweli ya ibada za kiroho inaongozwa na mwalimu mmoja tu anaitwa Roho Mtakatifu, lakini za kimwili zina walimu wengi. Sasa huyu mwalimu wewe Dorcas amekufundisha kwamba hamna, huyu anasema yapo, wewe utafanyaje?
Njia panda.
Njia panda, kwa sababu unaweza ukakuta Ivory Coast kuna baridi au kuna joto. Mwalimu aliyowafundisha kanisa la kule si atawaambia haina mavazi ya kuvaa. Tanzania kuna hili na hili, Dar es Salaam au Njombe, si mtafundishwa aina ya mavazi ya kuvaa?
Amina.
Mmenielewa? Ndio maana duniani kote kama mwanadamu na dini wana uwezo wa kupangiana mavazi. Ndio maana unakutana na mataifa mengine makanisani wanavaa pensi.
Amina.
Wamama amevaa na kikaputula. Lakini nyinyi huku
Kufuru.
Kufuru. Unaanza kusema ni dhambi. Hapana. Kwa hiyo njia yote hii tuijue sana, kwa sababu elimu hii, haya ni maarifa.
Amina.
Umenielewa? Kwa hiyo kimwili kuna mavazi rasmi ambayo watu wana uwezo wa kupangiana kanisani. Hilo wala tusibishe na wala msiwaingilie. Wao ndo wameona kwamba wao itakuwa ndo utukufu wao. Lakini ibada za kweli za kiroho za mwana wa Mungu, za mwana wa nini?
Wa Mungu.
Za ufufuo, hazina mavazi rasmi.